Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unanitazama, mimi ni mwalimu na mwinjilisti Nyange, na nikukaribishe katika maombi maalum ya siku ya leo. Kumbuka tumesema ya kwamba siku ya leo tutafanya maombi kwa watu ambao wanateswa na ndoto inayoonyesha ya kwamba wapo katika mazingira ya msiba, au mtu anaota ya kwamba mtu fulani amekufa au pengine yeye mwenyewe amekufa. Kabla ya kuingia kufanya maombi, naomba niseme mambo yafuatayo. Kwanza, ndoto ya namna hii ina maana ya kwamba kuna roho ya mauti inayofuatilia maisha yako. Na kama umekuwa ukiota ndoto hii mara kwa mara, utakuwa unaona katika maisha yako kuna vitu ambavyo unavianzisha haviendelei, vinakufa. Inawezekana ni biashara inakufa, inawezekana kuna miradi ambayo unaianzisha haiendelei inakufa, inawezekana vitu mbalimbali vinakufa. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna roho ya mauti ambayo imekamata maisha yako. Kila unachokifanya hakina uhai, kila unachokifanya hakiendelei, hakiongezeki. Inakuonyesha kwamba kuna roho ya mauti ambayo imekamata maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu roho ya mauti ikikamata maisha ya mtu katika hali ya rohoni, pia hata mwilini kuna mambo mtu anaweza kuyaona. Lakini mbaya zaidi, roho ya mauti wakati mwingine pia ikikaa kwenye maisha ya mtu inasababisha mtu kupoteza maisha, yani mtu kupoteza uhai wake. Kuna watu walipokuwa wanaota ya kwamba wapo katika maeneo ya misiba, au walipoota ya kwamba pengine wamejiona wao wenyewe wamekufa au watu wao wa karibu wamekufa, baada ya muda, kwa sababu hawakuishughulikia hiyo ndoto, kilichotokea maisha yao yakapotea. Lakini wapo ambao wameota mtu fulani amekufa na hawakufanya maombi ya kuwaombea wale ambao wamewaota, pia baada ya muda wakasikia taarifa ya kwamba wale watu wamekufa. Leo nataka ujue ya kwamba unapoota ndoto yoyote inayokuonyesha mazingira ya msiba au inayokuonyesha kifo, chukua tahadhari mapema na ishughulikie ndoto hiyo kwa kuikataa roho ya mauti. Sema, ninaikataa roho ya mauti, ninavunja kila roho ambayo adui ameituma katika mauti ya namna yote, unaikataa kwa damu ya Yesu, na utaona nguvu ya Mungu inavyofanya kazi kwenye maisha yako, na hiyo roho ya mauti haitakutesa tena kwenye maisha yako. Lakini pia kama nilivyosema ya kwamba roho ya mauti inaua vitu mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Kuna watu walipoanzisha biashara zao, walipoanzisha miradi yao, walipoanzisha vitu mbalimbali vilikufa kwa sababu kuna roho ambayo ilikamata maisha yao. Roho ya mauti na tabia ya kuua chochote ambacho unakianzisha. Majira haya naomba sasa tuingie kwenye maombi, na kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiota mara kwa mara ndoto ya namna hii, ungana pamoja nami kwenye maombi haya, na unaweza ukaweka mkono wako kifuani na kisha tukaomba pamoja. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamsogeza mtazamaji huyu na msikilizaji huyu ambaye majira haya ameungana pamoja nami ninamwombea huyu ambaye anateswa na roho ya mauti ambayo asili yake ni ndoto aliyoiota. Neno lako linasema mauti imepanda madirishani. Kuna mauti ilipanda kwenye maisha ya mtu kwa ndoto aliyoiota. Kuna mtu alipoota ndoto, mauti ikatawala ndani yake. Majira haya naiapisha hiyo roho ya mauti kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, iachie maisha ya huyo ambaye ananitazama kwa damu ya Yesu Kristo. Huo mlango uliofunguliwa na adui kwa njia ya ndoto ulioiota, mlango wa mauti, vitu vyako havistawi, vinakufa. Kila unachokianzisha kinakufa, ni kwa sababu kuna roho ya mauti ambayo imeingia ndani yako. Majira haya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo ninaapisha hiyo roho ya mauti ikuachie. Ndio, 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 ndio. Roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie, roho ya mauti ikuachie. Hata wewe ambaye kwa ndoto uliyoota Wakakuandikia kwamba utakufa. Katika maombi haya tunayoyafanya, ilipo jambo ambalo Bwana analitenda, na yale ambao wamekuandikia kwamba utakufa tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, na tunaandika ya kwamba hautakufa bali utaishi, bali utaishi, nayo utayasimulia matendo ya Bwana yalivyo makuu kwenye maisha yako. Ninakuombea hata wewe ambaye uko barabarani saa hii, lakini unanitazama na kunisikiliza, nguvu ya Mungu ingie ndani yako, na kama kuna roho ya mauti ambayo adui ameituma kwa njia ya ndoto, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, inaapisha hiyo roho ya mauti iachie maisha ya huyo mtu. Ndio kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi adui amepandikiza mauti, ninaiondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo biashara, biashara iongezeke. Kila siku biashara inarudi nyuma, kila siku unafungua duka ili duka linakufa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaapisha hiyo roho iachie hiyo biashara tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Iko damu inayopita, damu inayonena mema. Ndiyo, vitu vyote utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna kilichotakasika. Hiyo damu iingie ndani yako na ikukomboe. Hiyo damu iingie ndani yako na ikutakase majira haya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawe mzima na biashara yako ikawe na uhai. Hautazaa tena mapooza, bali utazaa matunda mema. Hautapata tena hasara, utapata faida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu awe pamoja nawe. Amen. Naomba niseme na wale ambao inawezekana wanatamani kuendelea kufanya maombi pamoja na mimi, unaweza ukawasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0655 91 90 17. Nipigie kwa namba hiyo na tutaendelea kufanya maombi pamoja. Ninakutakia wakati mwema na ninakutakia baraka za Mungu ziwe pamoja nawe. Amen.